Raia wa Somalia, mmiliki wa mgahawa katika jimbo la Minesota hapa Marekani, anagawa chakula bure kwa wazee ambao hawawezi kutoka majumbani mwao kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya Corona. Idi Ligongo anasoma ripoti ya mwandishi wetu Maxamud Maskade.
Mmiliki wa mgahawa mjini Minneapolis, Abdirahman Kahin, jiko lake liko wazi kwa ajili ya kulisha watu wenye mahitaji. Kahin anasema biashara ndogondogo zinapata changamoto kubwa kwa vile nyingi ya biashara hizo zimeathiriwa kwa sababu ya kufungwa kwa mji.
We close most our restaurants.
Tumefunga migahawa mingi na hii biashara tunayofanya nayo itakwenda, wala si moja ya tano au moja ya sita ya biashara zetu. Kwa hivyo tunasaidia jamii kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa hiki tulicho nacho. Kwa hivyo siku zote tunajaribu kuisaidia jamii.
Kahin na wenzake wanajitolea, wanawasaidia wazee katika jamii ya Wasomali na majirani zao pamoja na walemavu huko Minesota ambao wamekwama majumbani mwao kwa sababu ya virusi.
Koona ilaa koona magaalada uga bixi jiray.
Nilikuwa na mazoea ya kufanya mazoezi ya kutembea nje kwenye ujirani wetu. Hivi sasa kutokana na amri ya kubaki nyumbani, siwezi kutoka nje. Najihisi nimezuiliwa na imeniathiri kwa kiasi kikubwa sana. Nahisi kama vile niko jela ndani ya nyumba yangu.
Meneja mgahawa Isis Cisco anasema kugawa chakula cha bure kunajenga mahusiano ya karibu sana katika kipindi hiki cha kujitenga kijamii.
We know that food comforts everybody, so we're taking the time out to make individual meals for each one of them, just to kind of give them individual meals for each one of them, just to kind of give them some comfort because our food is comfortable.
Tunafahamu kwamba chakula kinampa kila mtu faraja. Kwa hiyo tunatumia muda kuandaa chakula kwa ajili ya kila mtu ili tuwape faraja, kwa sababu chakula chetu ni kizuri.
Watu wanajitolea katika mgahawa wa Afro Deli wanapeleka chakula cha mchana huko Ramola Madsan.
I am so grateful to have somebody bring me something.
Nashukuru kwamba kuna mtu ananiletea chakula kizuri. Jana baada ya watu kufika na kunipa chakula hiki, nilifunga mlango na kuingia ndani. Nililia kwa sababu ni ukarimu mkubwa, jambo zuri sana.
Kahin anasema anafahamu kuwa chakula cha bure hakitoshi kwa kila mtu mwenye shida, lakini ana matumaini kuwa kinasaidia kuanzisha mpango wa majibu mapana kutoka kwa sekta binafsi.
We don't know what's going to happen tomorrow. So this community need our help.
Hatufahamu kitu gani kitatokea kesho. Kwa hivyo jamii inahitaji msaada wetu.
And as a business owner, as a small business owner, we are community business.
Mmiliki wa biashara ndogo ni sehemu ya jamii ya biashara. Siku zote tunahakikisha tunakuwa na majibu pale jamii inapotuhitaji.
And we always make sure to respond when the community need us.
Kahin anasema ni juu ya biashara zilizopo mjini humo na watu kujitolea kusaidia katika huduma za umma ambazo huenda zimeelemewa sana kutokana na virusi vya Corona. Idi Ligongo, VOA, Washington.